Okay. Kwenye mitandao ya kijamii kuna video ambayo inasambaa. Kama hauna connection najua hujapata, ila sisi wenye connection tumeshapata. Kwanza una connection?
Mimi nikose connection. Aristotle akose connection mjini. Hebu acha vitu vyako. Hebu acha hayo mambo bana. Mimi nikose connection. Wewe upate connection.
Mzigo
Wewe upate connection, mimi nishindwe kupata connection. Nipe. Hebu niambie umepata connection gani?
mimi nipata mzigo mmoja tupatiwani. Wewe unao wote?
Hebu sinitafute matatizo. Hebu niulize ulikuwa unasemaje?
Okay. Baada ya kuona ile video, na inasemekana kuwa ambaye aliisambaza video ile ni Mwijaku inavyosemekana. Wewe kama mwanaume ambaye umeiona ile video na kama mwanajamii umeipokeaje na unasemaje kwa Mwijaku?
Mwijaku hajafanya kitu kizuri. Kwanza mimi nilivyoona, mimi nimesikitika sana. Sijui unanielewa. Na siku zote wanakuambia malipo yanalipwa hapa chini ya jua. Unapokuwa unaropoka, unaongea, una talk sana. Angalia kunachokiongea, je, baadaye mwisho wa siku sije kikakurudia wewe mwenyewe. Ujue siku zote wanawake ni mama zetu. Mimi siku zote nasemaga kila mwanamke ni mama. Lazima tuwa respect, lazima tuwape heshima yao kama mama. Na unapokuwa kwenye mahusiano na mwanamke, mwanamke ana roho ya kukutrust. Una uwezo wa kuambia chochote, anafanya chochote kwa sababu kwenye mahusiano yani kasha kuamini. Sasa kama msichana na kutrust, alafu unavujisha video kama zile, unaviweka zile, unakuwa tayari umemzalisha mama. Kwa hiyo ashindwe hata mama yake mzazi kumposti picha zake za utupu kama amemposti yule, kwa sababu kila mwanamke ni mama. Mimi sijapenda kabisa, sijapenda kabisa. Sijui unanielewa? Sijapenda kabisa. Na mwisho wa siku tusa tukamlaumu sana Mwijaku, tunamlalamika, tunaongea sijui kwa nini amefanya hivi. Kumbe ana matatizo ya akili. Nitakiwa apeleke Mirembe uangalie atamweka kwenye sekta gani, kwa sababu kwa mtu mwenye upeo wake ana akili zake timamu, unaposti video za ngono ya mtu ulikuwa na date naye. Yeah, it makes sense. Yaani yule nahisi hata anaweza kaniita Aristotle mambo na sitamwambia poa. Nahisi kama this cheese ni cheese. Namzalisha mwanamke vile unamjazisha mama, unamweka kwenye utupu wake kwenye mtandao wa kijamii. Ina make sense. Hata mkikorofishana vipi huwezi kuweka mama zetu wale unaozalisha kuweka kwenye, yani unaweka uchi wa mama unaweka kwenye, ay, come on. Yani nikifikiria mimi yani sipati majibu. Sipati majibu. Kwa sababu ule msichana wanaolalamika sijui kakosea kafanya nini, ni upendo. Mama zetu yani akikuamini amekuamini. Na pale sio akili zake niseme. Kwanza amemwamini, anajua ninatumia video, ni mpenzi wangu, hivyo sijui unanielewa. Mpaka unafanya kile kitu wewe, yani sio binadamu wa kawaida. Sio binadamu wa kawaida. Lakini anyway, acha tuone mbeleni. Unaweza kutafuta kiki kwa sehemu, lakini sio hizo. Sio hizo. Tuishi maisha ya real. Tusipende yani anyway tusiongelee na unazidi kunipa kichefuchefu.
Nashukuru sana Aristotle.
Karibu.